Ni kweli jezi zimetoka, jezi zimetangazwa tarehe 6 saa 6 mchana. Ilikuwa kuna tension kubwa kuhusiana na swala la namba 6, lakini pia saa 6 mchana. Lugano Israeli, mzee wa Black and White, ni kupongeza sana kwa kunitafuta kwa kutaka kujua nini kinaendelea, nini kimetokea, lakini nini kinaendelea hususan katika mchakato mzima wa jezi. Jezi zimezinduliwa rasmi leo, lakini niseme kwa moyo wangu mkunjufu, Bwana Lugano, tumetoa jezi aina tatu.
Ndio.
Tumetoa jezi ya njano, tumetoa jezi ya kijani, lakini vile vile tumetoa jezi rangi ya black, kama wewe unavyojiita black and white, lakini na sisi kama wanayanga tukaona tuje na jezi ya black ili wewe usipate la kusema. Lugano, kama kuna jambo la Yanga wanapaswa kupongezwa zaidi, basi ni huu mchakato wa jezi ambao wamekwenda kudhibitisha leo. Nimeziangalia jezi zote, lakini mimi binafsi pamoja na mzabuni niwapongeze sana kwa namna walivyo ibrandi zaidi jezi nyeusi. Jezi nyeusi ukiangalia kwa umakini Lugano, unaweza ukasema mbunifu alituliza kichwa na alitumia maarifa makubwa mno.
Ndio.
Na jezi hii Lugano, nikwambie Lugano, jezi hii moja ya jezi ambazo binafsi naona zitanunuliwa kwa wingi msimu huu ni jezi black ama jezi nyeusi.
Kwa unasema Dosa, kwa Dosa unaweza ukasema kwamba jezi nyeusi inawezekana ukavaa ukweni na ukaongezewa mahari, ukaambiwa bwana ongezea kiasi cha mahari kwa sababu umependeza sana, ukaonekana una hela nyingi.
Na mimi nimefika pale huku nikiwa nasubiri delay ya watu kuzinduliwa zile jezi, wengine wakiwa kwenye jambo la kuchangia damu. Sikwenda kwa mkakati maalum wa kuchangia damu, lakini nilivyoona jezi ya black nikasema yes, kama mwanachama, kama shabiki, kama mdau wa mpira hususan wa Yanga Africans Sports Club, nikasema jezi nyeusi imenishawishi kwa mara ya kwanza Dosa kuchangia damu, kwa mara ya kwanza kuchangia damu.
Lakini Dosa, wewe umekuwa mkosoaji sana mambo mengi ndani ya klabu ya Yanga.
Yes, ndio.
Mara nyingi wanakuchukulia kwa namna gani sasa wakati ukisifia kitu cha Yanga ambacho ni cheusi, yani rangi nyeusi, jezi ya rangi nyeusi, unafikiri itakuwa na picha gani sasa?
Mimi nafikiri ukosoaji upo kwenye katiba yetu, lakini pia ukosoaji upo kwenye taasisi nyingi sana zinazoongozwa na viongozi weledi. Kiongozi hatuwezi kumpata kiongozi bora Lugano kama patakuwa pembeni hakuna wakosoaji wa kumkumbusha majukumu yake. Bahati mbaya sana kwenye nchi ya Jamhuri wa Tanzania, hususan sisi kwetu mashabiki wa Yanga, hatutaki tabia ya kukosoa. Lakini mimi nikwambie leo, ukikaa na viongozi wa Yanga, ukikaa na msemaji pamoja na wajumbe, ukiwauliza ni mashabiki gani mnavutiwa nao, watakwambia ni wale mashabiki ambao wanapenda kutukosoa, wanapenda kutupeleka mbele, kwa sababu lengo la kukosoa ni kuangalia madhaifu kama ya kiongozi, kama ya mchezaji, kuona kuna sehemu pale alishindwa kufanya, alishindwa kuwafikia wananchi, na ndio maana sisi kina Dosa na wengineo tukaona eneo hili litatusaidia zaidi kama taasisi ya Yanga kwenda mbele. Leo msimu uliopita tumeona jezi hazikuwa nzuri sana, hazijatuvutia sisi kama wanachama na mashabiki, lakini msimu huu viongozi walikubali ukosoaji, wamekuja na jezi bora, jezi nzuri, jezi ambazo kama ulivyosema unaweza ukachukulia mkopo, lakini vile vile pia unaweza ukaenda ukweni ukaonekana umevaa vazi la kiheshima, vazi ambalo mtoto wao wanaona ukitembea naye unaweza ukathaminika. Kwa hiyo niendelee vile vile kusema Lugano, mzee wa black and white, viongozi wa Yanga kwenye jambo hili wanahitajika maua yao, lakini kwenye jezi nyeusi kwangu mimi nasema wanahitajika maua yao zaidi, kwa sababu ukiniuliza ipi ni jezi bora kati ya zile jezi tatu, mimi binafsi nitakwambia jezi nyeusi Yanga wameupiga mwingi.
Na jezi nyeusi hiyo ni jezi ya tatu maana yake. Maana yake hiyo ni jezi ya mtoko unaweza kaiita.
Ni jezi ambayo mimi binafsi nikipata nafasi nitakuja kwenye ofisi yako hapo ya TV3 au ile nani Like Media, yes, Kuja hapo kuja kutoa tathmini, kuja kutoa ubora ambao unapatikana katika jezi nyeusi na jezi nyinginezo.
Ndio. TV3. Ndio.
Kwa hiyo mimi kuanzia sasa nitakuwa nasubiri mwaliko wako kutoka hapo TV3 ili nije nithibitishe kwa nini Dosa ameamua kusema jezi nyeusi ni jezi bora, jezi nyeusi ni jezi ya kusifiwa, jezi nyeusi nije nichanganue.
Yaani uje uichanganue
Lugano, umenisaidia Kiswahili fasaha hapo ya.
details to details.